Kristo, tumaini letu, udugu kuponya ulimwengu. Nyinyi nyote ni ndugu. Wapendwa makardinali, Mwashamu Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambaye ni mwenyeji wa matukio yetu ya leo. Washamu maaskofu wakuu, ndugu zangu maaskofu, Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu, viongozi wengine wa serikali na wa chama, wapendwa mapadri, wapendwa watawa, wapendwa waumini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wapendwa waumini wote wa majimbo yetu 35 hapa Tanzania, tumsifu Yesu Kristo. Kama tulivyopatiwa utangulizi mwanzoni, leo ni kilele cha kongamano letu la Ekaristi, kongamano la tano la kitaifa la Ekaristi Takatifu ambalo linafanyika hapa katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tulianza hili tangu juzi siku ya Alhamisi, ingawa wengi wetu tulifika kuanzia siku ya Jumatano Septemba 11, na leo tunahitimisha Septemba 15. Tukiangalia vijitabu vyetu hivi vimeandikwa kongamano la tano la Ekaristi Takatifu la kitaifa, lakini pia baadhi yetu tumevaa vitenge, pia vinaeleza hiyo ishara. Lakini pia siku ya leo, ingawa hiyo haidhihirishi wazi kwa nje, tunahusisha pia katika adhimisho hili kwamba leo tunahitimisha miaka 50 ya jubilei ya jumuiya ndogo ndogo ngazi ya AMECEA. Jumuiya hizi zilianzishwa tangu mwaka 1973. Kwa hiyo mwaka jana 2023 katika majimbo mbalimbali. Kwanza ilizinduliwa hapa katika ngazi ya baraza, lakini baadaye kila jimbo husika ilipewa nafasi ya kuzindua jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Na tumesafiri na hiyo. Sijui kama tunakumbuka kauli mbiu, jumuiya ndogo ndogo. Asanteni, walao tunakumbuka. Kwa hiyo majimbo mbalimbali, pengine yote yamehitimisha hii jubilei ya miaka 50. Lakini kitaifa, katika adhimisho hili la kongamano la tano la Ekaristi Takatifu, pia tunahitimisha hii jumuiya ndogo ndogo. Tangu mwaka 77 mababa zetu maaskofu walipokea ili tamko kwamba ili imani na matendo iweze kuwafikia watu katika familia, katika jumuiya, mtaa, kigango, parokia hadi ngazi za jimbo, Tunahitaji jumuiya ndogo ndogo. Na kwa miaka mingi jumuiya ndogo ndogo imetumika kama chombo mahususi cha uinjilishaji katika maeneo yetu, na pia imetumika kama chombo cha kuwafikia waumini wote. Turudi katika adhimisho letu la Ekaristi Takatifu. Juma hili lote, walau kuanzia Alhamisi, tumebahatika na tumebarikiwa na mambo mengi mazuri. Tumepata nafasi ya kushiriki maadhimisho ya Ekaristi Takatifu. Tumesikiliza mahubiri mbalimbali mazuri ya wataalamu kutoka kwa washamu wetu na watu wengine. Tumepata nafasi ya kushiriki mada mbalimbali. Tumepata nafasi ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Tumepata nafasi ya kufanya sakramenti ya upatanisho, wala wengi wetu kama sio wote. Na jana tumefanya maandamano ya Ekaristi Takatifu. Kuna waliofaulu kama sio wote, walao tumetembea kutoka pale Chang'ombe, Duse mpaka Msimbazi. Hongereni sana. Baada ya haya yote tunahitaji nini tena zaidi ya kumshukuru Mungu? Kwa hiyo tuko hapa kumshukuru Mungu kwa haya yote yaliyotokea. Tunamshukuru Mungu kwa kuturuhusu kukusanyika katika adhimisho hili, na kwa moyo wa ibada tuweze kumsifu, kumshangilia na kumtukuza Mungu wetu. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefaulu kusafiri kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu kuja kushuhudia tukio hili la Ekaristi Takatifu la kongamano la tano la Ekaristi Takatifu. Iwe mbali namna gani, sehemu ya nchi yetu tumefaulu kufika na tuko hapa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mambo matatu mafupi kuhusu Ekaristi Takatifu tumeshasikia ya kutosha, pengine labda yatajirudia. La kwanza, Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya upendo. Sakramenti ya upendo. La pili, Ekaristi Takatifu inatupatia uzima wa milele. Twende wapi bila Ekaristi Takatifu? Katika Injili, Petro na mitume wengine, Yesu anawauliza, anawaambia, je, na nyinyi mnataka kuondoka? Petro anasema, tutaenda wapi? Wewe ndiye mwenye maneno ya uzima wa milele. Tuko hapa, tunaenda wapi? Kristu ndiye mwenye maneno ya uzima wa milele. Na wazo la mwisho la Ekaristi Takatifu, hatuwezi kufika katika adhimisho la Ekaristi Takatifu tukaingia na kutoka kama tulivyoingia. Ekaristi Takatifu lazima itutume. Ekaristi Takatifu lazima ituagize. Ekaristi Takatifu lazima itugeuze. Kwa hiyo tukae kwa ibada, tushiriki kwa ibada, ili tunapotoka hapa Ekaristi Takatifu iwe imetufanya wapya, iwe imetugeuza. Wazo lile la kwanza, Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya upendo. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 marehemu, katika waraka wake Sacramentum Caritatis anaeleza kwamba Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya upendo. Anaeleza kwamba sisi ni mashuhuda. Sisi ni mashuhuda wa huruma. Sisi ni mashuhuda wa upendo kwa majirani zetu. Kwa sababu sakramenti hii ambayo sio sakramenti ya pekee, ni sakramenti ya ajabu, ni sakramenti ambayo Kristu, tunakutana na Kristu na tunaungana na Kristu. Ni sakramenti inayotufanya nimwone jirani yangu uliyekaa naye hapo kama ndugu yako, umwone kama kaka yako, umwone kama dada yako, hata kama hamfahamiani. Najua wengine mmekaa huko juu, tumekaa hapa uwanjani, ni wazi kwamba wengine wako hapa kama familia, wengine wamekuja kwa makundi, lakini wengine hawafahamiani. Hebu angalia jirani yako kama unamfahamu. Hata kama ufahamu, huna mashaka yoyote, kwa sababu unajua sisi sote ni ndugu. Kwa sababu inayotuunganisha ni sakramenti ya upendo. Kwa hiyo unaweza hata ukampa hiyo simu yako akakushikia, kwa sababu ni sakramenti pekee inayotufanya sisi kuwa ndugu. Unaweza kumpata hiyo pochi yako ambayo unaing'ang'ania akakushikia. Hatuna wasiwasi, kwa sababu tunajua undugu wetu anayeutengeneza katika sakramenti hii ni Kristo mwenyewe. Ni Kristo anatuunganisha. Kila mara katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, hata kwa wale ambao wanafika mara ya kwanza, wengine wapo, wengine pengine wapo hata kati yetu, tunawakaribisha na tunawapenda. Lakini katika adhimisho hili ni adhimisho pekee tu ambalo mtu hawezi kujisikia mgeni. Mtu hawezi kujisikia ameachwa, anajisikia sehemu ya maadhimisho kuwa ni mmoja wao, kwa sababu yuko Mungu kati yetu. Kila mara katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, mimi nakumbukaga ile aya ya Mwinjili Marko sura ya 15 mstari wa 39 au Mathayo sura ya 26 mstari wa 54. Pale ni pale msalabani. Na baada ya Yesu kuvuta ile pumzi ya mwisho akakata roho, tunaambiwa askari wa Kirumi ambaye alikuwa anamlinda alisema, hakika huyu ni mwana wa Mungu.
Ukiangalia kwa haraka unashangaa kwa nini huyu askari hakumkiri Kristu kabla, wakati anabeba msalaba, wakati anatundikwa msalabani, wakati yuko pale msalabani anahangaika. Huyu askari hakumkiri Kristu kuwa ni mwana wa Mungu, lakini alipokata roho, alipovuta ile pumzi ya mwisho, yule askari Mrumi akasema, hakika huyu. Inakuwaje sasa huyu askari anamkiri? Yule mchoraji maarufu Caravaggio, Michelangelo, anamchora huyu askari. Baada ya kuona amekata roho, Yesu amekata roho, akapiga magoti kwa mikono yake akashika chini, akainama. Mchoraji huyo Caravaggio anamchora, machozi yanamdondoka, anasema huyu ni mwana wa Mungu. Hakuna maelezo zaidi. Kwa hiyo mimi kila mara picha nayopata kwamba tunapofanya adhimisho la Ekaristi Takatifu, Kristu hazungumzi, yuko nasi katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Huyu ni Kristu mwana wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu, yuko nasi na atakuwa nasi. Jana tulipata nafasi ya kutembea kuandamana na Yesu wa Ekaristi kutoka pale Duse cha Ng'ombe kuja Msimbazi. Kitu cha kushangaza, labda wengine wameona, mimi binafsi nilichoona, njia yote niliyotembea watu wamesimama, watu wanaangalia, wanapiga picha na wana amani, wametulia, hawamsukumi mtu. Wengine wa mataifa mbalimbali, hakuna anayewalazimisha. Pale wanakiri huyu ni Mungu. Wengine walikaa kwenye nyumba zao kutoka zile Machinga Complex Keko kule, wamekaa kwa juu, wanachungulia madirishani, wanapiga picha. Unafikiri wanaangalia msafara wa magari? Mbona magari kila siku yanapita pale? Walikuwa wahangaiki na magari, walikuwa wanajua ni Mungu wao wanapita, wanajua ni Mungu wao wanapita, ni Mungu anapita ambaye ni Kristo. Kuna misafara mingapi ya wakubwa zetu zinapita, watu hata wahangaiki kuangalia. Hatuwabezi, lakini hakuna anayepoteza muda kuangalia msafara wakubwa. Lakini watu wameacha shughuli zao, wamesimama wanapiga picha kuangalia, kwa sababu wanajua huyu ni Kristu mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu daima atazungumza kwa namna ambayo yeye anaijua. Kwa hiyo hii ni sakramenti ya upendo, sakramenti ya upendo ambayo kauli mbiu yetu ni undugu kuponya ulimwengu. Ninyi nyote ni ndugu. Sakramenti hii leo tunapoadhimisha katika uwanja huu iendelee kutuunganisha sisi wa Tanzania kama ndugu. Tusibaguane kwa rangi zetu, tusibaguane kwa itikadi zetu, tusibaguane kwa tofauti zetu zingine, kwa sababu sisi sote ni ndugu, kwa sababu tuna Mungu moja. Mungu wetu ni moja. Tuna Mungu moja, awe Mungu wa viongozi, awe Mungu wetu sisi, sote tuna Mungu moja. Wazo la pili, sakramenti hii Yesu Ni sakramenti ambayo wakati mwingine inaleta hali ya kutoelewana kati yetu, na ilikuwa hivyo hivyo hata kwa mitume. Yesu alipowaambia mitume wake ya kuwa msipoula mwili wangu, msipokunywa damu yangu, hamtaishi milele. Wengi waliogopa, wengine mpaka wakamwacha wakaondoka. Na Yesu akawauliza wale wa karibu yake, akina Petro, anawauliza, je, nyinyi mnataka kuondoka? Akasema, tutaenda wapi? Wewe ndiye mwenye maneno ya uzima wa milele. Hii ni sakramenti yenye uzima wa milele. Tutaenda wapi? Tutaenda wapi bila sakramenti hii? Kwa sababu ni sakramenti yenye uzima wa milele. Mtakatifu Ignacio wa Antiokia anaeleza, anasema sakramenti hii ni dawa ya kifo, ukila hutakufa. Na Ignacio anaandika hiyo wakati anaelekea kwenda Roma, na anajua wazi kule anaenda kuuawa, lakini anawaandikia watu, anasema mkila hamtakufa, mtaishi milele. Ni sakramenti ya uzima wa milele. Ndio maana Petro anakiri kwamba tutaenda wapi Bwana? Wewe ndiye mwenye maneno ya uzima wa milele. Mtakatifu Sirili wa Alexandria anasema katika sakramenti hii, kama anaeleza lile wazo la mwanzoni tena, wote tunakuwa kitu kimoja kwa sababu tunamshiriki Bwana wetu na tunakuwa kitu kimoja. Lakini sio sakramenti ya kuijongea kiholela. Tumesikia mara katika mafundisho wiki hii Mtakatifu Francisco wa Asisi anasema sakramenti hii ni sakramenti inayotudai tuiendee kwa ufukara mkubwa, tuende bila kwenda na hali yetu ya dhambi, kwa sababu yule tunayekutana naye yeye anajitoa kabisa, hajibakizi. Kwa hiyo anategemea mimi nayekutana naye nikutane naye katika hiyo hali, na nisikutane naye katika hali yangu, ila nikutane katika hali ya kimungu ambaye ni hali bila dhambi. Na Paulo mtume anaongeza hiyo, tulisikia katika somo letu la pili kwamba tunapoijongea bila kujiandaa vizuri, twaijongea hukumu. Kwa hiyo ndugu zanguni, sakramenti nzuri, sakramenti ya upendo inatualika, lakini kama kweli itupatie uzima, lazima tuijongee katika hali ya Mungu, sio katika hali yangu, katika hali ya ufukara, katika hali ya udogo, bila kwenda katika hali yangu, lakini katika ile hali ya Mungu. Tutapataje hiyo hali? Tutaipata hiyo hali sisi tukijipatanisha na Mungu muda wote. Wazo la mwisho, hii sakramenti itugeuze, itubadilishe. Papa wetu Francisco anasema kama unakuja kanisani na baada ya mwisho wa misa, adhimisho la Ekaristi Takatifu, unakuwa kama ulivyokuwa mwanzoni, basi kuna kitu si sawa kwako. Kuna kitu si sawa kwako. Basi tumwombe Mungu sakramenti hii tubadilishe. Tumwombe Mungu sakramenti hii tufanye wapya. Tumwombe Mungu sakramenti hii itutume kama wamisionari kule tulikotoka, turudi kama wajumbe wapya. Tumtangaze, tumtukuze, tumshukuru Yesu wa Ekaristi Takatifu. Katika sakramenti hii basi itukumbushe yale mapokeo yanayopaswa na miiko yote tunayotakiwa kufanya kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, Tuiadhimishe kila mara kama kwa ibada kuu. Tumsifu Yesu Kristu.